Ikiwa ni muda sasa tangu kuondoka kwa James Kotei Iron Man aliyekuwa kiungo mkabaji wa wekundu wa Msimbazi Simba, ikiwa ni chini ya kocha Patrick Aussems Uchebe ambaye naye pia kibarua chake kilikuja kuota nyasi na kuondoka nchini Tanzania, akiwa ni baada ya kuweza kuondolewa ndani ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba kwa kile kilichodaiwa kwamba ni kushindwa kuyatimiza malengo ambayo ni kwa kuwekewa, lakini pia ambayo yaliafikiwa na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. James Kotei ameonyesha nia ya dhati ya kurejea katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kumwandikia ujumbe Mohamed Dewji ambaye ni mwekezaji lakini pia ni moja pia ya wapenzi wa klabu hiyo, tofauti na uwekezaji, lakini pia akiwa ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba Sports Club, ambako James Kotei amezaliwa na kukulia Accra, Ghana. Kotei Corner Boys Football Club ya Mia wa Kumasi mwaka 2007 alienda Golden Foot Accra katika akademi ya mpira jijini Accra, ambako moja kati ya vitu vitegemewa kubwa na ambavyo vilitegemewa kuweza kuwa kwa upande wa James Kotei ni pamoja na kuja kuwa nyota kabisa kwenye masuala ya soka, ikiwa ni kwa uwezo aliokuwa akionyesha na uwezo aliokuwa nao. Lakini alicheza ambako alicheza, alienda Golden Foot Academy ambako alicheza katika academy hiyo ya mpira jijini Accra, Ghana mpaka mwaka 2009. Kotei alianza kucheza mpira wa kiprofessional mwaka 2010 katika klabu iliyopo Dansoman Liberty Professional Football. Umakini wake na umahiri katika klabu hiyo akicheza kama kiungo ulimfanya apewe jina la utani la Unbeatable James, yani James asiyepigika au James Lampard mwaka 2010 na 11 katika ligi kuu Ghana. Kwa umahiri alioonyesha katika ligi hiyo ulimfanya apewe sifa nyingi na mashabiki wa soka nchini humo. Aliondoka Ghana mwaka 2015 na kujiunga na klabu ya Oman Professional League ya Oruban Sports Club. Alifungua mechi yake ya kwanza na klabu hiyo tarehe 8 mwezi wa 9 2015 katika draw ya 1-1 na klabu ya Muscat. Katika msimu wa 2015-16 katika mashindano ya Oman Professional League Club alianza kuonekana katika ligi kuu mwezi huo huo mwaka 2015 katika ushindi wa 3-1 DC ya Salal. Pia alicheza katika mashindano ya Sultan Qaboos Cup tarehe 30 mwezi wa 9 2015 katika ushindi wa 2-1 dhidi ya wapinzani wao Saa Sports Club. Alicheza katika mechi 8 tu katika msimu 2015-16 katika ligi ya Oman Professional. Mwaka 2016 Kotei alihamia Tanzania ambako alisaini kandarasi ya mwaka mmoja na klabu ya Simba. Alianza kuchezea ligi kuu Tanzania mwezi wa 12 Latin, ushindi wa 2-0 dhidi ya Ndanda Football Club. Alipewa heshima ya mchezaji bora wa mechi kati ya ushindi wa penalti 5-4 dhidi ya wapinzani wao Young Africans katika nusu fainali ya Kombe la Mapinduzi Januari 2017. Mmoja kati ya wachezaji waliojichukulia umaarufu mkubwa hapa nchini kutokana na aina yake ya ukabaji usioogopa mguu wa mpinzani, lakini pia aliokuwa akiogopwa sana na mabeki wa timu pinzani, lakini pia washambuliaji waliokuwa wakipita mbele yake, kwani alikuwa mmoja kati ya wachezaji waliokuwa hawaogopi kupitisha mguu mbele ya kile ambacho kimeendelea kuchukua nafasi. Lakini pia kupitia dirisha dogo la usajili aliitosa Young Africans wakati wa bosi ya Young Africans kimalizana na wenzao Kaizer Chiefs ligi kuu Afrika ya Kusini iliyokinasa huduma ya kiungo huyo mkabaji James Kotei, mambo yakaonekana kuwa magumu. Young Africans kupitia mdhamini wao kampuni GSM walituma mkurugenzi Hersi Said kuzungumza na Kaizer Chiefs, ambako alikubaliana kumwachia James Kotei kutoka Young Africans, lakini tatizo likabaki kwa kiungo huyo Mghana kukubali dili hilo, ambalo limekuwa ikifuatia kwa karibu zaidi taarifa hii kupitia Dream Online TV, mchakato mzima wa ishu hiyo ilivyokuwa.
Ili kumnasa kiungo huyo, wakabaini kwamba waajiri wa zamani wa kiungo huyo Simba wameingilia kati na kutibua mpango mzima. Kotei ambaye aliachana na Simba mwishoni mwa msimu uliopita amekuwa na mawasiliano ya karibu na baadhi ya mabosi wa Simba na mashabiki ambao watamani kuona dili hilo likitiki kama ilivyokuwa kwa Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima. Alirejea Young Africans kwenye dirisha dogo la usajili, na hata hivyo Dream Online TV ilizungumza moja kwa moja na Kotei kutoka Afrika ya Kusini ambako alifungua kila kitu kuhusiana na mchakato wa kurejea Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwa ndani ya jezi ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini sio Yanga. Lakini kwanza akikiri Young Africans kukutana na huduma pamoja na mazungumzo baina ya pande hizo mbili, lakini akaweka wazi kwamba heshima aliyowapa mashabiki ya viongozi wa Simba ni ngumu kuivunja. Amesema wakati akiwa nchini kuichezea Simba alikuwa ni mmoja wa wachezaji wanaopendwa na mashabiki wa klabu hiyo, na kwamba anajisikia vibaya kurejea nchini kukipiga na timu nyingine tofauti na wekundu hao wa Msimbazi Simba. Na mnukuu hapa James Kotei: "Ni kweli Young Africans walinitaka tena sana, kuna mazungumzo ameyafanya na Kaizer Chiefs, lakini nikiwa huko Tanzania nimetengeneza heshima kubwa sana na viongozi na mashabiki wa Simba. Walinyonyesha upendo wa dhati kwangu, na hata baada ya kuondoka bado nawasiliana nao mara kwa mara na watamani siku moja nirudi. Ukweli ni kuwa nilimuita wakala wangu wakati majadiliano yanaweza kusema sivutiwi sana na mpango wa kwenda Young Africans sababu ya heshima ya Simba. Kama klabu nyingine nitakuwa tayari iwe kwa mkopo au kuuzwa, alisema Kotei, ambaye pia amefichua kuwa kabla ya kumalizana na mkataba wake aliwapa nafasi mabosi wa Simba kuweka bayana kama watamwongezea mkataba watamruhusu kuondoka. Pia amesema kuwa anaona ofa tatu mezani, pesa nono, ikiwemo Young Africans ambayo wamekuwa wakipambana na dili hilo ili likamilike, lakini kwa upendo na thamani iliyopewa na mashabiki wa viongozi wa Simba hawezi kutua Simba, hawezi kutua Young Africans, labda Simba. Katika kuonyesha kuwa mahaba yake na Simba yamezidi kipimo, Kotei amefunguka kuwa wamemwekea ofa nono mezani, pesa nyingi ambazo anaweza kumsaidia katika maendeleo, lakini wakati mwingine pesa sio kitu na katika maisha. Sisi sikiliza nikwambie ukweli, Young Africans wanataka kunilipa pesa nzuri sana, lakini ukweli ni kuwa pesa sio kila kitu kwangu, kwani wakati utu ni bora kuliko jambo lolote. Sikuwa na mawazo ya pesa zaidi kwangu, pesa sio kila kitu. Hata kama Yanga wangeongeza mara mbili ama tatu, isingekuwa sababu ya mimi kutua Jangwani. Wakati mchakato huo ukiwa unakwama wa Kotei kutua Jangwani, Young Africans walionekana kama kushindwa kabisa kuelewa kile kilichokuwa kinaendelea, lakini penyezwa taarifa kuwa mikakati ya kiongozi mmoja wa Simba kuomba watani zao jadi kumshawishi Kotei kubali nao umekwama, ambako mmoja wa mabosi wa Young Africans ambako alizungumza kuhusiana na jaribio hilo, James Kotei kubaki ama kubali kutua Jangwani kwa sababu Kaizer Chiefs wameshakwisha kumalizana naye na kumvunjia mkataba kutokana na kile walichokidai kwamba wanataka kumsajili mchezaji mwingine ambaye ili waweze kufanya hivyo manake wanatakiwa kupata nafasi hiyo. Unakumbuka dili la Luis Jose Miquissone ambalo lilibadilika ghafla kwa upande wa Young Africans? Ndivyo ambavyo ilikuwa kwa upande wa James Kotei ambaye ameonyesha msimamo wa dhati kabisa kutokuhitaji masiara kwenye hili, ikiwa ni kuhitaji kurudi katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram James Kotei ambaye yupo nchini kwao ameandika kwa lugha ya Umombo, "Those who knows their God shall work strong and keep soaring heart and loyalty for the darling club Simba Sports Club," akimtagi na Mohamed Dewji. Moja kati ya tafasiri isiyo rasmi sana, akieleza ama akiweka hisia zake rasmi kuhusiana na namna ambavyo anaikubali na kukubali klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, akidai ni moja kati ya klabu pendwa kabisa kuwahi kuichezea lakini kuwahi kuifahamu nchini Tanzania.
Lakini kubwa jingine akidai kwa yule ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu ni kupambana, na ikionyesha nia yake ya dhati ya kutua tena nchini Tanzania katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, ikiwa tu ni mara baada ya dirisha dogo la usajili kufungwa. Sijui ni mikakati gani, njia gani zitakazotumika kuweza kumrejesha James Kotei. Maoni ya baadhi ya mashabiki mbalimbali wa klabu hiyo na wapenda soka nchini waliweza kuandika maoni yao. Mmoja anaitwa Meja Mrema anasema wale wanaomjua Mungu wao wataimarika na kuendeleza kuwa juu uaminifu wa klabu yangu penzi Simba, mrudishieni huyu, salari nitalipa mimi. Huyu anaitwa City Hunter Classic anasema miss you baba paroko James Kotei the Iron Man. Huyu anaitwa Nasol Elud anasema back again in Tanzania my boy. Huyu anaitwa Miyaki Yoga anasema Bishop. Anaitwa George Junior na hapo anasema ingekuwa vizuri wamuone tu huruma karudi Simba. Huyu anaitwa Jokari Kikumba Chichi anasema love you James Kotei, welcome again Tanzania in your home Simba is your darling team. Dula Bas anasema come again Simba James please. Huyu anaitwa Ramso As, welcome back brother, tutakupokea kwa mikono miwili. Simba mpira pesa anasema we miss you James Kotei the Iron Man. Huyu anaitwa Ice Muhina anasema we miss you Ninja. Huyu anaitwa Suma Mjerumani anasema Super Kotei Iron Man. Mwingine anasema very strong lovely, anaitwa Kela Brand miongoni mwa wadau pia. Lakini anaitwa Faba Sky anasema hope to see you back champion. Jordan Sami anasema karibu tena Tanzania James Kotei, nguvu moja. Welcome Simba again Iron Man. Huyu anaitwa Halifa Mhina anasema karibu fundi, rudi tena Tanzania. Huyu anaitwa George Junior anasema ndo hapo sasa, likiwezekana wamwonee huruma arudi tena Simba, maana atakuja kufa bila ya kurejea Simba. Huyu anaitwa Leonard Dran anasema come back James Kotei. Ama amesema nasikia unakaa bench huko. Huyu hayupo tena hata Kaizer Chiefs, yuko kwao nchini Ghana akiwa hana timu ya kuichezea. Huyu anaitwa Hassan Mtebwa anasema my favorite midfielder ever seen, my lovely team Simba. I remember your incredible performance during Champions League against Arabian Al Ahly and Jaisour. I will never forget you and hope you day you will be back in your darling club, James Kotei. Huyu anaitwa Hakizima na anasema we need you back brother James Kotei, baba mchungaji. Broken Rain anasema back, welcome back James Kotei. Lakini pia anaitwa Homo Jackson anasema Iron Man will miss you service at Simba Sports Club, akiwaomba Simba Sports Club kupitia Mohamed Dewji kuweza kumrejesha tena. Huyu anaitwa Satlan anasema we love you maestro James Kotei. Anaitwa P Man Msafi anasema mtumishi, fanya urudi tena Msimbazi. Hayo ni baadhi ya maoni ya wadau wengi na mbalimbali waliobahatika pia kuacha maoni yao kupitia taarifa hii, wengi wakionekana kuhitaji msaada wake tena, lakini pia huduma yake katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, kama alivyoandika mwenyewe kupitia ukurasa huo wa Instagram wake rasmi, akimtagi ama akiitagi klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia akimtagi Mohamed Dewji ambaye ni mwekezaji lakini pia mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ndani ya Simba Sports Club. Mimi naitwa Kevin Novati, niseme sina la ziada la kulizungumza juu ya James Kotei the Iron Man zaidi ya hayo ambayo umeyasikia mashabiki wakiyasema. Mimi ni mdau wa soka na miongoni mwa watu ambao nilikuwa namfuatilia James Kotei ni miongoni mwa viungo mahiri sana wa kabaji ambao walishawahi kutokea ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Niseme kila laheri kama atafanikiwa kurejea tena Tanzania katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye yeye alikataa ofa ya kutua katika klabu ya Young Africans akihitaji kutua katika klabu ya Simba Sports Club, na hivi sasa mkataba wake ukiwa amevunja dhidi ya Kaizer Chiefs. Kwa hiyo kuna nafasi kama kitatokea kuweza kurejea tena nchini Tanzania. Mimi niseme acha maoni yako, nitayasoma kama ambavyo nimesoma ya wengine ambao wameweza kuyaacha katika taarifa hii muhimu kabisa ya wana michezo mbalimbali nchini Tanzania. Lakini kubwa zaidi jingine, kesho na subscribe bila hapo, achia maoni yako nami nitayasoma kama utavyokuwa umekwisha kuyaandika.